Idi, kuna kitu nataka nikwambie, sijui kwa utanichukuliaje.
Unaweza kuongea tu. Na ni kitu gani hicho? Mbona unaonekana kwa hofu nacho?
Unajua Idi kuwa nakupenda.
What?
Ndio hivyo Idi.
Wewe ni mtoto wa chuo. Halafu unataka mimi niende gerezani? Haitowezekana.
Idi, mbona waondoka? Sisubiri tu. Idi, tafadhali jaribu kunielewa. Mbona unaweza kunielewa?
Sio kweti sikuelewi. Ila kumbuka wewe ni mtoto wa chuo. Au unataka nikuwazee jela?
Tafadhali, hakuna kitu kibaki
Mimi naomba tu tubaki kuwa marafiki. Tutaongea wakati mwingine. Nenda nyumbani.
Mangaro, mama, Mangaro, mzee, mzee, Mangaro, mzee, mzee, Mangaro, ma, Mangaro, mama, Mangaro, mzee, mzee, Mangaro, mzee, zeze, Mangaro, ma, Mangaro, mama, Mangaro, mzee, mzee, Mangaro, mzee, zeze, Mangaro, ma, Mangaro, mama, Mangaro, mzee, mzee, Mangaro, mzee, zeze, Mangaro.
Karibu, mimi nilikuwa natoka naenda dukani. Uko na bahati?
Wewe ndio uko na bahati, maana sijaanza kutumia hasira zangu.
Kwani kuna nini? Ama tuko na ugomvi mimi na wewe mzee Mangaro? Hasira tena?
Sasa kidogo tu unamtuma mwanao aje kunishikia panga mimi. Kunishikia panga mimi. Huu ni mama mkubwa.
Tena ni mtume mwanangu aje na panga kwako kukupokea? Kwa kosa lipi labda?
Haujui mulikuwa mnapiga mbinja. Sasa wacheni niwekee biti mcheze.
Oh, spika. Mtaniwa na pressure wanangu.
Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati.
Nikubaya. Nikubaya, nikubaya.
Apate cha kwake.
Dua. Kaimati.
Mwanangu
Kaimati.
Mwanangu vibe, mbona unakuja na vibe la juu mwanangu?
Sio.
Unanikumbusha. Unajua mimi zamani.
Au si?
Zamani kabisa kabla nifanye kazi ya Kaimati. Nilikuwa mwandishi mzuri wa nyimbo za Willy Paul. Nani huyu Dogo Richi.
Au si?
Nilikuwa mwandishi mzuri wa nyimbo, anajitaji huyu. Huyu alipiga.
Zombi zombi zombi, unjui? Haujui? Huyu jamaa huyu. Nishakuwa mwandishi wa Modi King. Nimekuwa mwandishi wa Jos Kabize. Mwanangu machachari mbona? Sasa hapo mwanangu sasa unanipandisha vibes. Afu unajua anaitwa msanii nani yule? Yule. Huyu wa Kongo huyu Koffi Olomide.
Ah, basi mimi mwanangu acha nikwambie, nishakuwa dansa wa Mondi mimi. Hapa sana. Koma sava.
Koma sava.
Na
Koma sava. Aya, nazijua hizo. Ah.
Mwanangu tulia sasa eh. Nimekuja na ishu nyingine mwanangu. Kibiashara mwanangu.
Ah, biashara gani tena sasa? Mbona unakatisha mudi yani vibe ndo limeshika.
Mwanangu, nilikuwa naomba hata kama unikope kama kaimati za chwani hivi mwanangu.
Shantoa mudi.
Kweli amba mwenyewe niko ubao mzee.
Shantoa mudi kabisa.
Baadaye mimi nikitoka zangu hivi chini mwanangu nitakuangalia kitu amba nikupate mwenyewe.
Ah, nyi wanangu mnataka vita. Hapo mimi sitaki tena wanangu, yani mishemishe hapa kitani nishapata taarifa ya mwenyekiti na haiwezi mwanangu.
Ah, mwanangu si
Nimeletewa kesi kibao mwanangu hapa, haiwezi yani.
Mwanangu ndo utanipa.
Mwanangu, hiyo vibe imekata hiyo.
Ah, sana tunachekiana mwanangu.
Imekata,
Ma Mangaro, ma Mangaro, mzee mzee Mangaro, mzee mzee ze Mangaro, ma Mangaro, ma Mangaro, mzee mzee Mangaro, mzee ze Mangaro, ma Mangaro, ma Mangaro, mzee mzee Mangaro, mzee ze Mangaro, ma Mangaro, ma Mangaro, mzee mzee Mangaro, mzee ze Mangaro, ma Mangaro, ma Mangaro, mzee Mangaro.
Shikamoo babu.
Marhaba. Eh, babu njoo.
Semaje?
We. Uliniambiaje kuhusu uso wako?
Ah, silikwambia babu, kwa hivyo rudie rudie kila mara. Silikwambia nilumia.
Niambie. Unaniona mimi mtoto mdogo? Niambie ulifanywa nini? Stori zote ziko huku mtaani.
Baba upenda kusikiza watu eh. Wewe ulisikia nini huko mtaani? Niambie. Kwambie kama ni ukweli au ni uongo.
Yaani hata biashara ya mtu haijaanza tayari anakuja anakopa eti nikopeshe za chwani. Alafu analeta mudi mzuri wa muziki. Alafu kumbe atakopa. Pumbavu zake sasa. Acha nichange nguo nitoke, maana sasa nimechelewa na zaidi ya saa zima. Acha nifanye mazagazaga fast fast, nibadilishe nguo nitoke na nasije mzigo kaniharibikia. Hapa naona kitu chonjo hapa. Au sio? Sasa itabidi niombe kabla sijaenda kwenye biashara zangu. Mungu Baba, bariki kazi ya mikono yangu na kwenda kutafuta. Bwana kanilinda, kaniepushe na watu wa chuma ulete. Kabariki kazi hii kaweze kupata wateja kila pembezoni mwa dunia, wakaweze kuipokea na kuipenda. Na imani kwa kuwa pamoja nawe, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Uwepo wako utakuwa pamoja nami.
Na biashara itaenda vizuri, utaniepusha mitego yote ya mwovu ibilisi, ukaniepusha na chuma ulete na watu wenye macho ya zongo. Naomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo nikiamini. Amen. Sasa acha niende sasa, hata kama nimechelewa.
Wewe si ndio ulipigwa na Musa Kaimati kwa sababu humlipi? Mpaka huko watoto wananifundisha kukufundisha, wananidharau. Alikuwa anakudai shilingi ngapi ndio akakupiga?
Alikuwa anadai 20 mara 10. Sasa mimi nikamwambia nitakulipa, lakini hakupenda kunielewa.
Sawa mjukuu wangu, niachie mimi hilo swala, kwa sababu nilishindikana. Mimi siwezekani, hakuna mwenye anaweza kunishinda, maana mimi nilivuka bahari saba na nilitoka mweupe.
Idi ni wa kunikatalia mimi namna ile, kwani nina kasoro gani? Ah.
Si?
Oh, nimejua cha kufanya hapa, Idi aponyoke.
Mpenzi ndo tulizo la moyo, nivute niwe wako wewe peke yangu, hata mapigo ya moyo mpaka leo yanadunda sababu ya unanipa mapenzi jo mapenzi, sasa naachaje kuringa, limenichanganya pendo, siwezi utakachosema kupinga, vile nimezama pendoni.
Okay, ni sawa. Ni kama ulivyoniambia ndivyo ninavyoona leo. Vijana wako naona wanajitahidi kidogo kuendeleza biashara na hivyo ndio inahitajika kama mwanabiashara maarufu.
Ndiyo kaka. Unajua nini? Hapo hapo kwenye point. Umakini. Umakini bro, Ronem. Kwenye biashara umakini unahitajika sana. Ndio maana najitahidi, sijigambi. Lakini kama ulivyojionea, nilikwambia nitakuwa sehemu kama hii weekend. Nikakutembelea mwenyewe umekuja umeona kama mambo yalivyo. Mambo yanajifanya yenyewe kama kawaida kwa sababu ya kujitolea na umakini. Hapa juzi kati nilikuwa zangu mjini, nimeenda bank, nimetoa kiasi fulani, hatimaye nimekuja nimesogeza mambo mengine. Si kama unavyopaona umetulia. And that's all. Mambo yanajifanya ndugu yangu.
Unajua pia mtonyo ndio unazaa mtonyo. Alafu ukiingiza mambo sasa mbaya hayo mwanangu yanafelisha kinoma.
Wow. Mpaka kwenye hiyo point bro. Hapo ulipofika hapo yani. Hapo kwa kusasamba.
Eh?
Kwanza umenikumbusha juzi kati hapa. Shemu wako Miranda.
Ndio.
Ati nimeenda nafanya naye mzaha tuko wote pale. Geto kwangu ujue.
Yeah.
Sasa nimemchesha, nimemchesha. Nimemchesha nakwambia amecheka. Mpaka naambia nasikia mbavu zinaniuma. Umenichesha. Yaani mpaka nakumbuka nikiolewa. Utajisikiaje? Nitakumiss.
Unanitania pia. Kwani si wewe utakayemuoa ama?
Ndio hapo sasa bro.
Yeah.
Au basi ndo mambo ambayo yanaendelea. Wanawake ndo wale wale. Hata angekuwa mhudumu uko karibu ningemwambia aje aniongezee chupa nyingine.
Excuse me. Excuse me.
Na nimwambia aweke sumu ndani.
Yes, hello. Yeah. Kuhusu kwenye poti hapo kuna wale jamaa nimewatuma tayari mpaka bado mzigo ukishuka hapo unapokelewa. So sijali kuhusu hilo. Hilo nimeliweka sawa. Nishamalizia hayo. Kwa hiyo bado mzigo tu sasa. Yaani mshote ni mzigo ufike, vijana wangu wako hapo. Nimeweka vijana wa nguvu. Ah, sawa sawa.
Unashangilia la wanawake Ronem. Hilo hata si la kushangaa. Mbona nashangilia tu.
Mwanamke akijifanya sijui anaelewa, ananionyesha ma red flag. Njia nyeupe namwacha naenda. Lakini mambo ya kustaajabu sasa.
Yeah.
Kuna kitu mpaka nimekumbuka. Unaona wiki iliyopita hapo nyuma.
Yes.
Nilikuwa zangu kijijini, nilimtembelea shangazi.
Yeah.
Ah, Ronem. Dunia ina maajabu bro. Nilienda nikakuta kaka mmoja kule. Mimi namfahamu anaitwa Idi. Ah, nilienda nikamuona mazingira mengine. Huwezi amini. Ati lile dili ambalo mimi napiga.
Yeah.
Tulikuwa wote na yeye alikuwa nafasi ya juu. Cha ajabu nilienda nikamkuta kule. Anajulikana kabisa, famous. Yuuza kaimati na kindoo chake hapo hivyo kibovu kibovu. Alinifurahi. Shangazi alishangaa, shangazi namwambia namjua huyu jamaa. Mimi nilishtuka. Nilishtuka. Akasema ah, huyu ni Idi huyu.
Okay, by the way, hiyo ni mambo ya kawaida. Ndio katika maisha kuna kupanda na kushuka. Ni kama sisi sasa hivi. Vijana wadogo lakini tunakandamiza manoti yaingie kwenye wale. Hiyo ndio inastahili.
Aminia kaka. Ronem, nakutambua, nakutambua msee.
Pamoja sikia, pamoja.
Sana sana.
Acha ni confirm hapa hiyo tuone inafanyaje.
Ile beti ama?
Hapana. Hata sio beti.
Aha.
Ooh, ooh, ooh. Na, na, na. Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati,
Ah ah, kichwa kaimatu, picha limeungua baba.
Kaimati, Muza Kaimati, isije yatoaja Mungu anapanga
Kwani yakudai yule? Dai baba. Mbona dai? Dai
ishara kwamba
kaka, au sio?
apate cha kwake.
Oye, makamanda. We, niambie Denosa. Vipi mwanangu? Fanya maajabu basi.